Lakini naona maisha ya kweli ni kuwa na Yesu. Maisha sio kujumulisha mabegi. Maisha ya kweli ni kuwa na Yesu. Maisha ya kweli ni kuwa na Yesu. Ukimkosa Yesu kwenye dunia utahangaika. Ukimkosa kwenye Yesu kwenye dunia utahangaika. Ni nani utamwambia mateso ya moyo wako? Mwanadamu ukimsimulia mateso ya moyo wako, mwanadamu ataishia kukucheka. Atakupa pole dakika moja, atakucheka masaa 10. Mwanadamu atakucheka na kukubeza. Mtu wa kweli wa kumtwika fedheha zetu ni Mungu. Mtu wa kweli wa kumtwika aibu zetu, wa kumtwika fedheha zako. Mume hawezi akabeba fedheha zako. Labda ugue ndani ya saa moja, mume wako atakubeba, lakini usiugue ndani ya mwezi, mume huyo huyo atasema mke wangu bila shaka alichepuka kasirika. Huyo huyo mmeo ambaye anasema nakupenda. Mwanadamu anakupenda ukiwa na afya, lakini yuko Mungu ambaye anakupenda hata ukiwa dhaifu. Yuko Mungu ambaye anakupenda hata ukiwa dhaifu, yeye anakupenda. Mwanadamu, hata kama ataonyesha ni rafiki yake, hata kama ataonyesha rafiki yake, ataonyesha moyo wa kukutia moyo sekunde mbili tatu, lakini masaa mengi atakubeza na kukucheka. Pendo, mtu wa kweli ambaye anaweza akaionea huruma ya mwanadamu, akamwonea mwanadamu huruma ni Mungu. Mungu ndio ana huruma ya kweli kwa mwanadamu. Mungu ndio ana huruma ya kweli. Lakini kuna wakati wanadamu unaweza ukajieleza kwa mtu hadi ukaanza kumchekesha. Unaweza ukajieleza matatizo mpaka ukajikuta mwenzi anaanza kuvunjika mbavu. Unamweleza matatizo kwamba ndugu yangu hapa nilipo nikilala tumbo inaniuma. Ndugu yangu hapa nilipo, unakuta ameinama tu anasema pole, lakini moyoni ana kicheko kizito.
Unalo.
Unaambia ndugu yangu, jirani yangu, Mama Rashidi, hapa nilipo mgongo unanisumbua, damu inanitoka, yaani hapa nilipo wakati mwingine haja kubwa inatoka yenyewe. Mpendo, hilo neno mwanadamu hata kama atakwambia pole, anakwambia pole, lakini moyoni cheko imemshika. Hawezi kukuhurumia kweli. Ni Yesu pekee. Yeye amejaa huruma kweli. Yeye anaangalia kiungo hadi kiungo. Yeye anaumia kwa sababu amehusika kutengeneza pua. Yeye anaumia kwa sababu amehusika kutengeneza nywele. Yeye anaumia kwa sababu amehusika kutengeneza sikio. Yeye anaumia kwa sababu amehusika kutengeneza jino. Yeye anaumia kwa sababu amehusika kutengeneza vidole. Yeye anaumia kwa sababu anajua idadi ya nywele zako. Ndio maana ukimwambia anaumia kutoka hali ya ndani, anasikitika kutoka hali ya ndani. Ndio maana ukimpelekea fedheha, ukimwambia baba, angalia mgongo unaniuma huu, ukimwambia baba, angalia tumbo hili, ukimwambia baba, angalia kisigino kinavyonitesa, yeye acheki, yeye anachukulia tatizo lako kiuzito, yeye analibeba tatizo lako kiuzito na masikitiko, kwa sababu ni Mungu anayesema hapendi kuona mwanadamu anateseka. Anasema yeye hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi, yeye hafurahishwi. Ukitaka kujua Mungu anahuzunika juu ya mateso ya mtu, anasema hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi,
Ndio.
hafurahishwi.